Wanazokutana nazo katika kazi zao za kila siku, wenyeviti wa mitaa wamesema nyakati za usiku wanafanya kazi nzito na ngumu kuliko nyakati nyingine.
Sisi wenyeviti wa mitaa ni wazi kwamba usiku tunafanya kazi nzito. Wakati wewe mheshimiwa umelala huko Chibe, mimi huku nagongewa hodi kila wakati usiku, silali mpaka panakucha. Huku grocery wamegombana, wanapigana chupa, mwenyekiti unafuatwa. Hafuatwi mtendaji, afisa masuhuli, anafuatwa mwenyekiti. Unawaambia jamani, mimi niacheni pumzike, wanakuambia wewe ndio wa kwetu. Afisa masuhuli huyo ni mwajiriwa tu, hatumtambui. Kwa hiyo tunahitaji wewe tusaidie usiku huo.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Jonas Kipwani kutoka katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo Dodoma amesema kwa washiriki wote walioshiriki mafunzo hayo sasa wana wajibu wa kwenda kutoa huduma zenye tija kwa jamii, hususan kwa watu wanaowatumikia.
Kiongozi anapaswa kuwa ni mtu mwenye maono. Kiongozi anatakiwa awe ni mtu wa kupenda kuleta mabadiliko, mabadiliko chanya, kufikia malengo. Lakini pia ni kiongozi ambaye anaongoza wenzake kidemokrasia, kuweza kushirikisha, kuondokana na ule udikteta wa kiimla ambao tumeweza kupitishana sana. Lakini pia ni matarajio yangu sasa kwamba kupitia mafunzo haya au workshop hii kwamba viongozi hawa sasa wataona kwamba tafasiri ya kiongozi sio cheo.
Baadhi ya wakuu wa idara kutoka halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, asasi za kiraia pamoja na madiwani wakaeleza ni kwa namna gani wamenufaika na mafunzo hayo.
Kubwa, matarajio makubwa pale palipokuwa na gap ya watu kutokuelewa au kutokuweza kufikisha ujumbe kwa hawa wenyeviti wa mitaa kwamba nini serikali inatakiwa kufanya. Sasa hivi tutakuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo kwanza itatuia sisi urahisi wa kupeleka maelekezo mbalimbali ya serikali katika uongozi wa huu wa.
Na changamoto mbalimbali ambazo wakati mwingine watu wanatoa maamuzi au wanatoa huduma bila kujua kwamba wanakiuka utaratibu wa utawala bora. Maana utawala bora bila kuangalia misingi iliyowekwa unakuwa.
Leo alikuwa anazungumzia uongozi na utawala bora, na mimi katika ngazi niliyopo kwenye asasi yangu ni kiongozi na ni mratibu. Kwa hiyo pia nimepata maarifa namna gani kiongozi anatakiwa kuwa, kiongozi ni nani, majukumu na utawala yanakuwaje, unatendaje kazi ili kutekeleza ile mipango na mikakati ambayo umejiwekea kama asasi au vile vile katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo imeongeza kitu na maarifa kwenye namna ya utendaji kazi wangu. Kwa hiyo ni jambo zuri na nimelifurahia.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Mwamvita Hisa, Kahama TV.